Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa mwaka 2024.
Mechi ya leo bado ina heshima yake, ina hadhi, na sisi tunasema kwenye eneo la dabi Azam ndio timu pekee inaweza kuichallenge Yanga, inaweza ikaupa ushindani mkubwa mechi na ikawa ngumu kwa kiasi chake, kwa sababu tunaamini ndio timu ukiacha Yanga, timu ya pili kwa ubora ni Azam. Lakini kwamba Azam wenyewe wanajua wanakuja kucheza na jogoo wa Afrika, wanakuja kucheza na Yanga Afrika, timu ambayo iko robo finali kwenye klabu bingwa barani Afrika, wao hawapo. Wao wanajua kabisa na wao wana, yani kazini kwao leo kuna kazi, na bahati mbaya zaidi mchezaji wao wanaomtegemea hayupo. Kwa hiyo ni sawa sana kuvaa msuli ambao ndani hujaweka kitu chochote.
Wewe unamzungumzia mchezaji ambao walikuwa wanamtegemea, lakini kwenye rekodi pale kuna mtu kama Faisal Salum ambaye anaendelea kuwanyanyua kwenye timu mechi ambazo anapata ushindi.
Aliifunga Yanga lini mara mwisho?
Hajawahi.
Sisi tunaongelea mechi ya dabi, usiongelee Faisal akiwa anazifunga timu zingine. Hii ni mechi kubwa, hii ni mechi ya dabi. Faisal anakuja kukutana na midfielder ambazo ziko well enough kwenye position zao na wanaweza kutekeleza majukumu yao kwa wakati. Faisal anakuja kukutana na golikipa ambaye yuko hasa ana skills za kutosha, umeelewa? Lakini Faisal anakuja kukutana na timu ambayo iko well compact. Yaani kupata nafasi ya kufunga hayo magoli sio rahisi kama ambavyo alikuwa akifanya kwenye timu zingine. Kwa hiyo ndio maana nakwambia sisi tuna nafasi kubwa sana ya kuweza kushinda kwenye mechi ya leo kwa sababu ya wachezaji tuliokuwa nao ukilinganisha na wao Azam waliokuwa nao, na mbaya zaidi mchezaji ambao wao wana bahati naye au wana bahati na sisi na alikuwa ni Prince Dube, na hasa kwenye uwanja huu wa Mkapa Dube ashawahi kutufunga. Leo hayupo, kwa hiyo tayari kuna sehemu wao wamepungukiwa, si umenielewa? Ndio maana nikakwambia ni kama ingekuwa mtu basi kavaa msuli ndani hana kitu, yani hawezi kucheza kwake lazima kuwe kwa tahadhari kubwa.
Ajilinde kweli kweli.
Hawezi kupanda mnazi mtu huyo.
Lakini alikuwepo kwenye zile 3-2. Nadhani ndio iliongeza ongeza ugumu wa mechi iliyopita.
Nani? Of course, umeona alikuwa na morali kubwa, lakini hata upambanaji wake ulikuwa ni mkubwa, umeelewa eh? Na aliscore kama sikosei. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kama anaondoka mchezaji kama huyo ambaye ni key player, obvious lazima mtaingia mkiwa mpo pungufu. Inaweza kama mmetimia lakini mpo pungufu. Kwa hiyo leo Azam FC hata akiingia na wachezaji 11 uwanjani bado atakuwa pungufu, kwa sababu mchezaji mwenye mkubwa ambaye walikuwa wakimtumia yani kuamua mechi kubwa leo hayupo. Faisal ni mchezaji mzuri, lakini kwenye mechi kubwa kama hizi mara nyingi huwa ana struggle, na kwa bahati mbaya sana anakutana na wachezaji ambao wanamjua. Kwa hiyo manake kuipata nafasi hiyo ambayo ameipata, kama atakuja na mentality ya kusema kwamba atafunga kama alivyokuwa anafunga kwenye timu zingine, basi akajikuta dakika 90 anaondoka akiwa hata ile nafasi yake ya wasema zile takwimu zake ambazo amekuwa akiwa bora kwenye mechi zingine zikapungua.
Kwa hiyo na wenyewe Azam inabidi wajue kwamba Aziz Ki yupo.
Sio tu Aziz Ki, Azam anatakiwa ajue kwamba wanakuja kucheza na Yanga iliyokuwa bora, Yanga ambayo ina wachezaji wengi ambao ni international players.
Lakini Aziz Ki
Ukimzungumzia Diarra ambaye ametoka AFCON, ameshiriki mashindano ya kimataifa kama hayo, alafu amekuwa discussed na sehemu kama Carrington. Unajua uwanja Carrington, yani kwenye dressing room za Manchester United anazungumziwa Diarra, unaelewa eh? Wakati wao wanaonana, lakini una Aziz Ki, una Pacome, wachezaji ambao sasa hivi Afrika inawataja, inawatamani. Yanga ambayo inashiriki kwenye michuano ya klabu bingwa ikiwa kwenye hatua ya robo finali. Yanga ambayo sasa hivi ndio inaongoza ligi, inaongoza kwa kila kitu. Alafu unakuja ndugu yangu, ngoja nikwambie, leo kazini kwao Azam kuna kazi. Si umenielewa eh? Kazini kwao kuna kazi. Waje tu, lakini kwamba kazini kwao kutakuwa na kazi kubwa. Sitawapelekea moto mkubwa sana. Na uzuri ni kwamba tunawajua Azam nje ndani.
Jana nilikuwa na Zaka jana akasema wakiingia kwenye mfumo sio 5 hata 7 mnaweza mkala.
Walitakiwa hizo 5 au 7 wangeanza nazo ili tuzione kwamba kweli Azam anaweza kuifunga timu fulani sana. Mambo hayo tunatakiwa tuongee sisi, sababu tumeshafanya na watu wameshuhudia. Yeye mwenyewe tulimkosa 5 mechi iliyopita.
Walau kwa uchache, ulimzungumzia Prince Dube ambaye hayupo leo na Azam alishatoa taarifa kwamba kuna vilabu ambavyo vinamhitaji.
Kwa nini unadhani huko mtaani anahusishwa Young Africans wakati hayuko kwenye hiyo taarifa?
Kwa sababu Yanga ina hela, Yanga ina fedha. Unafikiri sasa hivi mchezaji mzuri atahusishwa na timu gani? Atahusishwa na Yanga kwa sababu ndo Yanga ina mazingira mazuri kwa wachezaji. Mchezaji anapokuwa Yanga, yani sasa hivi kwa mfano ukija pale klabuni, ukiingia ndani kama upo Man City, ukitoka nje ndo unajua upo Jangwani Kariakoo. Jinsi ambavyo jengo lilivyokarabatiwa. Nenda Avic Town ni kama Carrington, uwanja wa Carrington wa Manchester United. Kwa hiyo ni kwamba mchezaji anaona, anasimulia na wachezaji. Sisi tunawalipa kwa wakati. Leo tarehe 17 unanifanyia mahojiano. Ikifika tarehe 24 tu mishahara washalipwa. Nani ambaye hataki? Kwa hiyo wachezaji wote wazuri wanahusishwa na ndio standard ambayo tulikuwa tunaitaka. Ifike hatua mchezaji mzuri ahusishwe na Yanga hata kama Yanga tuna time naye. Sisi tukihusishwa tu tunajisikia raha. Lakini kwamba dirisha lishafungwa, sasa hivi hatupo kwenye usajili. Umeelewa? Kwa hiyo akituhusisha na sisi wanafurahisha baraza. Hatuwakatazi kwenye hilo. Ila kwamba ni lazima na wachezaji nao wana ndoto zao. Wameona timu pekee inaweza kutimiza ndoto zao ni Yanga. Yanga inaenda nusu finali. Imetoka inacheza robo, inatarajia kwenda nusu finali. Yanga inatarajia kuwa bingwa. Nani ambaye hataki? Na ndio maana unaona klabu ya Yanga iliniongeza mimi mwenezi. Si umeelewa? Kwa sababu aliona huyu mtu anawajua mashabiki wa mpira, anawajua wanachama wa mpira, ni perfect pair kwenye hii position.
Ukahusike huko.
Hebu tumwajiri aende akapambane nao. Kuna lugha wenyewe wakizungumza wanakuwa wanaelewana, na ndio maana unaona leo hii klabu ya Yanga imekuwa na ndio klabu namba moja yenye wanachama wengi, yenye washabiki wengi, sio kwa kuongea tu hewani, hapana, ni kwa sababu ya rekodi zilizokuwepo kwenye mfumo. Yaani sisi tuna sasa hivi tunahesabu wengi wale tuliowasajili, sio from nowhere tu, eh?
Mpaka sasa mfika milioni ngapi? Mpaka sasa milioni ngapi?
Takwimu zilitoka kuna mashabiki milioni 35, si ndio? Sisi tunawachukua milioni 35 ndo tunaanza kuwarasmisha kuwa wanachama rasmi. Kwa hiyo tumefikia, tuko mbali sana. Sasa hivi kutoa taarifa hizi za klabu, mwenye jukumu hilo ni Engineer Hersi. Mimi kazi yangu ni kusajili, lakini kwa sababu hii ndio klabu pekee iliyoanza huu mchakato, maana automatically ina wanachama wengi, ina mashabiki wengi, lakini hamna klabu nyingine iliyofanya, ndio wamekuja kuzindua juzi Azam FC. Maana hata wao bado hawajaanza kusajili. Sema wakianza nao ndo wataanza namba 1, namba 2. Kwa hiyo watatukuta sisi tupo mbali zaidi. Kwa hiyo kwa sasa sisi ndio klabu yenye wanachama wengi, na hii ni kwa sababu ya mifumo ambayo nimeimiliki mimi. Yaani hamna mwanachama ambaye hapiti kwenye mikono yangu.
Mikononi mwenye kwenye kutafuta ubingwa leo yupo Azam FC.
Naam.
Tunajua kwamba mnahitaji na mna nia kweli ya kutafuta ubingwa na ndio maana mpo kileleni mpaka wakati huu. Mnakwendaje, mnaingiaje kwenye mchezo hivi leo?
Kwanza lazima tuiheshimu sana Azam. Ni timu ambayo iko bora, ni timu ambayo inatamani na yenyewe iweze kushika nafasi ya pili kwa msimu huu.
Inatamani nafasi ya pili?
Yeah, kwa sababu nafasi ya kwanza, no, nafasi ya kwanza inasema already taken.
Sio kwamba wanatamani ubingwa.
Si umeelewa? Yani nafasi ya kwanza ni ya Yanga tu. Sasa hivi hakuna timu utaiuliza inatamani kuwa bingwa au inafikiria au inaota kuwa bingwa isipokuwa ni Yanga peke yake.
Simba bado wanatamani ubingwa.
Umemzidi mtu almost point 7 ndugu yangu. Yaani Yanga hii dondoshe points 7. Yanga hii ambayo haijulikani mpaka sasa ni timu gani itaizuia Yanga.
Mechi 4.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo haviwezekani kwa sababu hatukupata hizi points kwa bahati mbaya. Tulizipata kwa sababu wachezaji wetu ni bora, walivuja jasho na mwisho wa siku waliweza kutupa points hizi, na wao pia hawakupata hizo kwa bahati mbaya. Ni wachezaji wao mapungufu waliokuwa nayo ndio walipelekea kuna baadhi ya mechi kupoteza, zingine kutoa sare, na sisi ndio maana tumewazidi. Kwa hiyo manake hapo Mwenyezi Mungu kashaamua nani awe namba 1, ila namba 2 bado ndo kuna vita kubwa kati ya Azam na Simba, nani kati yao waweze kushika nafasi ya pili. Na ndio maana leo sisi tunacheza na Azam, lakini wenzetu Simba hawatamani ashinde Yanga wala ashinde Azam, sababu wanaogopa akishinda Azam atashika nafasi ya pili, atasogea.
Si wanaomba Azam ashinde.
Akishinda Yanga gap itakuwa kubwa zaidi. Kwa wao wamebaki kama yani wapo vuguvugu, sio baridi wala sio moto.
Kwa hiyo mnamaanisha kwamba safari mnakamilisha tu ratiba kwamba ubingwa ni wa kwenu?
Tukamilishe ratiba, lazima tuheshimu. Nyie copyright hamna hizi, eh? Tunaenda tu, sawa. Sio kwamba tunakamilisha ratiba, hapana. Tunaendelea kutafuta ubingwa kwa kuheshimisha au kwa kuiheshimisha klabu yetu kwa kuwa klabu ya kwanza kuchukua ubingwa kwa points nyingi. Kuna rekodi hapa wakizubaa kidogo nataka tuitengeneze, kuchukua ubingwa mapema zaidi, lakini kuchukua ubingwa kwa points nyingi sana.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya, ni chimbo letu jipya la J&R Mtita Unisex Saloon.
Kama unatoka Twangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya J&R Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei ni nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.